Siamini Aziz Ki ni bora kuliko Feitoto. Ni maneno ya mchambuzi anayejulikana kwa jina la Ngereza anayechambua kunako vipindi tofauti tofauti hapa Tanzania, hususan TV3, ambapo mchambuzi huyo anadai tunapaswa kuwapambania wachezaji wetu. Alizungumza Ngereza. Ngereza aliandika, mchambuzi Alex Ngereza kutoka TV3, ambapo aliweza kuandika "It is not fair. Feisal Salum alistahili tuzo ya mchezaji bora wa msimu wa mwaka 2023 2024. Mimi siamini kama Aziz Ki ni bora kama Feisal Salum. Labda tukubaliane tu kwamba watu wamemchoka Feisal kwa sababu wameanza kumwona muda mrefu akiwa kwenye ubora ule ule na watu wakimkinai, ila ni bora kuliko Aziz Ki na Pacome. Aziz Ki anakuja na kuondoka, ila Feisal yupo Tanzania na ndio kioo cha mpira wa Tanzania kwa miaka ijayo. Alifanya vizuri msimu uliopita kwenye hizo tuzo mbili ya kiungo bora wa ligi na mchezaji bora wa ligi. Alistahili kupata moja kati ya hizo. Tunapaswa kuwapambania wachezaji wetu wazawa na kuwapa thamani kwa sababu wao ndio utambulisho wa ligi yetu, ameandika Ngereza ambaye ni mtangazaji na mchambuzi kunako TV3, ambapo anadai kwamba huenda Feisal hakuweza kupata tuzo ya mchezaji bora na kiungo bora kwa kuwa Watanzania wengi wamemchoka kutokana na kumuona una ubora ule ule, lakini anachokifanya sio kizuri. Nataka tuwapambanie kwa kuwa Feisal ni mzawa, tutakuwa tunaendelea kumuona, lakini Aziz Ki ni mchezaji ambaye anakuja na kuondoka, hivyo hatuna budi kuweza kumpambania Feisal ambaye ni mzawa, ni Mtanzania. Kwa upande wake anadai kwamba Aziz Ki anakuja na kuondoka, ila Feisal yupo Tanzania na ndio kioo cha mpira wa Tanzania kwa miaka ijayo. Huku akieleza kwamba ni mchezaji bora wa ligi, alistahili kupata moja kati ya hizo tuzo mbili. Azungumza Ngereza.